Umemaliza contract, mwajiri wako ataki uende nyumbani, and then ika happen hapa siku ya kuhome, mnasumbuana sana, mnasumbuana sana, like hataki urudi kwenu, hataki urudi nyumbani, and then ukang'ang'ana hadi akamanage kutaka urudi kwenu na akakulipia ticket. My dear, before you travel, before utoke kwa hiyo nyumba useme na travel ama ufike airport eti naenda Kenya, make sure umesoma zile document ziko kwa mkono yako. Usikuwe mtu ati unalipiwa ticket na simu anakutumia kwa simu yako, lakini hauangalii unaenda wapi. Jifunzangeni kuangalia destination, ujue naenda wapi, nafika wapi, mwisho ni wapi. Si ati just because umelipiwa ticket now you have to go bila kuangalia. Wengi wenu usafiri sana bila hata kujua mtu anaenda wapi. Some of us hata mtu anaweza fika Kenya umuulize, aya, ulikuja na ndege gani? Ajui, ajui juu hata hakuangalia anything, alienda tu akaingia kwa ndege and that's it. Okay? Huyu msichana alimaliza contract. Kumaliza contract akalipiwa ticket na boss wake. Guess what? Ticket alilipiwa ni ya kumfikisha Ethiopia, Addis Ababa. Bas, hapo ndio ako hadi sasa anaenda kumaliza siku 6 ako airport. Ako airport. And kama kuna guys kitu nimejua, kulipa ticket from Saudi to Kenya ni very cheap kutoka Ethiopia to Kenya. Ukilipa ticket ukiwa Ethiopia ati unaenda Kenya, very expensive. Ile kitu ni rahisi kiasi ni bus, nayo ina take long kitambo ifike, sijui ni siku 2 ama ni 3 kitambo ifike Kenya, ni mbali. Boss alilipa ticket tu ya Ethiopia. Msichana ako Ethiopia. Amekaa hapo na agent hawezi saidia, and you know once umetoka Saudi hauko kwa mikono ya ofisi ya Saudi, the embassy can't help you. Huwezi kuwa uko Ethiopia na unatarajia embassy ya Saudi kusaidia, hawawezi kusaidia. Huwezi kuwa uko Ethiopia na unataka ofisi ya Saudi kusaidia. Ofisi ushamalizana nayo the moment ulimaliza contract, haiwezi kusaidia. Agent wa Kenya na yeye asaidii, msichana amekuwa airport. Na another thing guys, another thing. Unafanya kazi, jiekee pesa ya emergency. Unafanya kazi, jiekee pesa ya emergency. Si eti mtu umemaliza, and I'm not talking, siongei kwa ubaya. Huyu msichana amemaliza contract ya miaka 2. Ameshangaa tu kwa airport. Ako hapo airport, wanataka alipe ticket na eti hana pesa. Hana pesa. Pia mimi nilitaka kumchangishia, but you guys, nitakuja niwaambie aje eti nachangishia mtu amemaliza contract na hana pesa. Vitu zingine you have to save. Mkuwe mnajiwekea emergency. Usikuwa unasema eti juu sina mtoto ati ni starehe tu, raha tu. Ha, no, you have to save. Kuwa unajiwekea pesa. Kuwa unajiwekea. Na sana sana kaangeni na pesa kwa M-Pesa. Kaa ukiwa na tupesa twako kwa M-Pesa, unajua nikishikwa na shida nitaenda kwa kale ka M-Pesa kangu. Hata kama uko wapi utaweza enda ubadilishiwe pesa, upewe pesa za place yenye uko. But umemaliza contract ya 2 years and now watu wanaanza kuchangia mtu amemaliza contract ya 2 years. Kwani ulikuwa unaenda nyumbani aje? Sina ubaya. Nikuuliza ni kushangaa cause nimejaribu actually na watu wananiuliza hiyo swali. Tunachangia mtu ticket ako Ethiopia, amemaliza contract. Kwani alikuwa anaenda nyumbani aje kama hana hata ka savings kanaweza mlipia ticket kutoka Ethiopia to Kenya ni $250. Alikuwa anaenda aje Kenya bila anything kwa account yake ama bila hata pesa ya emergency? So if uko Saudi, jaribu ujiekee pesa ya emergency. Jaribu, jaribu kabisa ujiekee kitu. Kuwa unatembea na pesa bwana, aika hata kidogo kwa M-Pesa. Msichana amekaa airport 6 days. Usiwahi furahia eti Mwarabu anakulipia ticket eti udhani ni hivyo tumeachana. Soma ile document iko kwa mkono yako. Hivyo ndivyo mtu utajipata hell, umeingia kuzimu ndani au kusoma unaenda wapi. Before utoke kwa hiyo nyumba, pitia karatasi, soma vizuri, jua naenda place fulani. Sasa wewe unatoka tu unaenda airport. Ai, hii airport inazunguka dunia mzima. Hii airport moja iko hapa Riyadh ama iko wapi? Hata ile iko Kenya. Hiyo airport moja iko na ndege zinaenda dunia mzima. Usidanganyike eti ukienda pale unaingia ndege ya Kenya direct.
Unaweza hata ingia ndege ya sijui Sudani, uende ukapigwe vita huko jua hujasoma mahali unaenda. So if una travel, somangeni ile kitu iko kwa mkono yako. Hata unaweza pewa cheki pesa imeibiwa, uambiwe shika hii kwa mkono, beba. Najua usomi, unafika mbele unashikwa, unarushwa ndani. Jifuzageni kusoma. Unajua naenda wapi. Sasa umetumiwa tu ticket kwa simu na ni hivyo kalas, ushaanza safari. Hapana. Na wasichana tuko Saudi, I don't know kwa nini tufungukange akili bana. Siku hizi social media inatuchanua daily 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 daily. Sasa hii mambo Mungu amsaidie, but if you can help, nitaweka namba ya mamake hapo chini. Sina, but nitaweka kwa first comment namba ya mamake, unaweza wa support msichana alipiwe ticket aweze kurudi kwao. Thank you so much for watching.